Asanteni sana wapenzi wasikilizaji wetu na watazamaji, karibuni sana hapa ni Silverex Media. Asante sana, umekuwa ni muda sana hatujakuwa tuko hewani, lakini sasa tumerudi, na kama vile mliko mnanijua, naitwa Kopro mwenyewe, na pembeni hapa na mwenzangu hapa.
Mimi kwa majina kama kawaida naitwa Bwana Komanda Mpokezi.
Ya Bwana Kamanda, karibu sana kwenye hiki.
Asante sana Bwana Kopro.
Sasa hiki kipindi chetu kinaitwa
Ya lugha,
Changamoto za Lugha.
changamoto ya lugha ya Kiswahili ama Kizungu. Hapa ni pale ambapo kuna maneno ambayo kwako unayatamka vizuri, lakini ukiambiwa uyaspeli inakuwa ni ngumu kidogo.
Ndio.
Unapata kumbe sivyo ulivyokuwa unafikiria.
Inakuwa ni ngumu sana kutamka haya maneno, na pia sisi si ati tuko sawa sana kwa matamshi ya haya maneno, lakini we just want to make it an interactive forum for our fans, eh?
Tunataka mashabiki wetu pia tuwahusishe pale, wanatoa maoni. Kama kipindi kijacho sasa kuna yale majina mashabiki wangu wangetaka nimuulize Bwana Kopro.
Kopro hapa.
Wataingia pale Facebook, jina ni Derek Mwiti, alafu anaweza ni inbox majina yenye nitamuuliza kwa kipindi kijacho.
Yeah. Na mimi kaa pale Facebook naitwa Bwana Evans Kariuki, mtanipata kama Evans Kariuki. Kwa hivyo mafans wake Bwana Komanda hapa, unaweza kuingia pale kwenye message yangu, yale maneno ambayo mnataka ni mwambie Bwana Komanda hapa yatamke, nitumie pale kwenye message yangu, ili tukifanya kipindi next time nitamuuliza yale majina, mtasikia kama amewafeli ama ameweza kupita ule mtihani.
Bwana Kopro, siwezi kufeli mashabiki wangu, itabidi nikafanyia revision sasa.
Wacha tungoje tuone.
Ni kipindi ambacho tumeanza upya baada ya kufungwa kidogo sababu ya corona, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kuja buheri wa afya na tunaendelea na kipindi tu.
Yeah. Yeah. Tuko sawa sasa, tuna afya nzuri, ingawa hata si ati tulikuwa wagonjwa, lakini kidogo lazima tufanye yale mambo serikali imekuwa imesema.
Hizo precautions we have to take them serious.
Precaution. Yeah, kweli kweli kweli. Sasa bila kutupa muda sana Bwana Komanda.
Niambie Bwana Kopro.
Sasa mimi hapa na majina yangu, majina kama 10 hivi, na lazima nichangamshe IQ yako vile vile ukichangamsha IQ yangu.
Niko tayari Bwana Kopro, jipange sana sasa.
Na hivi hapa hatujakuja kuana bwana mashabiki bwana. Yale majina nitashinda kuyatamka ama kuyaspeli bana.
Mashabiki wanakuangalia sana, mashabiki wako wanakuangalia sana Bwana Kopro.
Tuelewane. Na najua ananidhamini pia.
Kabisa.
Bwana Kopro, sasa sijui mimi hapa nitaanza na wewe Komanda.
Sasa tuseme kwa leo tunafanya majina yale ya Kizungu ambayo tumezoea in our day to day lives, tumezoea kuyasikiza, lakini pengine hatujafikiria sana kuhusu zile spelling zake.
Tunafanya yeah.
Kwa hivyo kwa leo ndo tunataka tuchallengeane hapa mimi na yeah,
Tunataka tu challenge kidogo ya matamshi ya majina na vile tunaweza kuyaspell. Yani akili yako inaweza kuchangamka kiasi gani?
chemsha bongo.
Chemsha bongo wakati umepewa tu jina tu ba tunaspell bila kutarajia.
Bila kutarajia.
Kwa hivyo bwana Kamanda,
Niambie Bwana Kopro, niko tayari.
Hapa nina nyembe.
Haya, nyoa nayo.
Hapa nina nyembe, lakini kidogo najihurumia, lakini sijui kwa nini. Sababu najua mwenzangu hapa huwa anitakii mazuri.
Lakini hapa majina ni ya kawaida yale yenye tunatumia hapa kila siku.
Saa mimi na majina simple sana hapa bwana Kamanda.
Niambie, twende kazi.
Tunaanza na jina la kwanza hapa. Nataka you just spell the name Humble.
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 H U M B L E.
Aha. Sasa mi sitasema kwamba amepata ama hajapata. Nyinyi kama mafans na mashabiki wetu, mtatuambia kama ameweza ama hajaweza. Sasa ni zamu yangu sasa.
Sasa hapa Bwana Kopro hata hatuendi mbali kabisa, ni kila kitu tunatumia haswa sababu ya mambo mengi hapa kila siku.
Naam. Yeah.
Nataka tu unispelie jina handkerchief. Si jina ngumu tu.
H A N D C H E F.
Yeah.
Sijui kama nimepata kusema ukweli.
Tutajua tukishamaliza hii yote.
Tukishamaliza tutajua tu. Labda nimeacha moja sawa, lakini hapo nimeona Bwana Komanda ameamua niue, lakini ni sawa tu.
Haya, twende kazi. Twende kazi. Lako la pili.
Jina langu la pili, Kamanda.
Yeah, niko tayari.
Uko tayari? Nipe Jungle.
Jungle, King of the Jungle.
King of the Jungle.
Kuna J U N G L E.
Okay. Ni sawa bwana Komanda.
Na mimi hapa
Naona umejaribu sana.
naendelea kukazana, na mimi hapa pia naona unajaribu na kuuliza tu zile vitu ambazo tunatumia kawaida. Unasikia mtu amenunua fridge kwa nyumba yake, nataka unispelie jina refrigerator.
Naam. Ah, bwana Komanda.
Mambo madogo hayo.
Unani bwana? Mbona unitakii bwana?
Mambo madogo tu.
Refrigerator.
Yeah.
R E F R I D G T O R.
Sawa na asante sana Bwana Kopro, tunaendelea kusonga.
Sijui kama nimenoa pale. Asante sana bwana Komanda. Sasa ni zamu yako. Mashabiki wetu kidogo naona kama
Kopro, ongea na mashabiki wako.
mashabiki wangu, mafans wangu kifupi. Nikishindwa msinicheke sana.
Watakusaidia.
Naomba mnisaidie Pale tumesema YouTube page yetu inaitwa, channel yetu pale inaitwa Silverex Media.
Watakusaidia mashabiki wako.
Pale chini pia mnaweza mka comment pale, eh? Kama nimekosea mkaniandikia vizuri pale, sawa? Na bwana Komanda, upo tayari?
Niambie Bwana Kopro. Namba 3 sasa.
Sasa wewe, mimi hata nimekuja kujua kumbe wewe ni muuguzi, eh? Kuna kama ukienda hospitali pale unamtibu mgonjwa. Kuna wakati mwingine huwa tunasema mgonjwa yani kuna yale mambo unafaa umfanyie mgonjwa. Na wakati mwingine unajipata, sitaki kuongea sana lakini kuna jina huwa tunatumia sana pale kama neglect, eh? Sasa nataka unitamkie, si kutamka, rather you spell the name negligent.
Negligent.
Ume neglect yule mgonjwa.
Rudia tena Bwana Kopro nikupate vizuri. Sitaki kukosa, nataka nipate 10 kwa 10.
10 kwa 10.
Yeah.
Nataka you spell the name negligent.
N.
Najua si jina ambalo ni geni sana kwako bwana Komanda, lakini litamke.
N
Litamke na ulispell.
N E G L I G E N T.
Okay. Una hakika?
Na hakika, na hakika.
Una hakika? Haujaacha.
Kama nimeacha mashabiki wangu wataanza kuniambia pale, lakini kwa sasa hivi ni uhakika nimepata.
Safi kabisa. Ni zamu yangu sasa bwana.
Ni zamu yako. Sasa umefika pale kuongea mambo ya kule hospitali, alafu kanigusa mahali kuna zile dawa ambazo zinachanganywa changanywa pale, unaambia mgonjwa azitumie.
Ni zamu yangu.
Kwa hivyo mimi hata sina jina ngumu sana Bwana Kopro. Ni jina ambalo umezoea. Jina ambalo unaona kila siku, jina ambalo unatamka kila siku kazini.
Yeah.
Concussion peke yake, concussion.
Concussion.
Yeah.
C O N C T I O N. Concussion. Conc. C O N C. Conc. T I O N. Na wacha niamini.
Spell tena? Hebu rudie.
Conc. C O N C T I.
Again, anzia tena. Acha haraka Bwana Kopro, usinichanganye.
Mbona wanipaki wewe? Mbona wanipaki wewe bwana Komanda?
Usinichanganye bwana. Ehe, twende kazi.
Nimesema C O N C T I O N. Concussion. Concussion. Yeah.
Haya, sawa. Twende kazi na laini sasa.
Aya. Bwana Komanda, upo tayari?
Yeah. Niko tayari. Twende kazi, twende kazi. Nakusikiza.
Wanisikiza mimi, eh?
Nakusikiza wewe.
Sasa bwana Komanda,
Niambie.
mimi kama bwana Kopro hapa, wakati mwingine ukienda kufua nguo, umefua nguo zako na kabla hujaenda pale nje kuanika, lazima utafanya kitu fulani.
Yeah.
Umezifua, eh? Kuna ile tunaita kulink ama tunaita nini?
Ile unakamua nguo zako.
Rinsing.
Baada ya kuzikamua zile nguo, kuna vile huwa unafinya nguo, inamwaga maji, alafu kisha baadaye unaenda kuanika. Kwa kizungu tunasema kusqueeze. Sawa? Sasa nataka unipe hilo jina squeeze.
Kusqueeze.
Squeeze baba.
Tuseme ni S Q U.
Naam.
Tuseme squeeze. S Q U E E Z E.
Tunasema squeeze. Okay, umemaliza?
Nishamaliza.
Umemaliza eh? Sawa. Mimi kama komanda na yeye kama tuendelee tu. Wacha nisiseme chochote bwana. Kwa hapa atajichanganya tu bure.
Unajua kuna zile vitu mtu analetewa bila kutarajia. Tuseme pale ni kama siku ya birthday, unaletea mtu wako surprise.
Ni kweli. Kama ambayo unapenda, mpenzi wako.
Kama mpenzi wako pale pia mzazi unaweza msurprise. Sasa leo nataka tu nispelie jina surprise peke yake. Surprise, yeah.
Surprise. Surprise.
Yeah.
S U S U P R I S E.
Okay, sawa.
Surprise. We, wacha niwaambie ndugu zangu.
Majina kidogo kidogo hapa lakini challenging kidogo.
Majina kidogo kidogo lakini hatari kwa usalama. Lakini ni sawa tu.
Ni kwenye kipindi cha changamoto ya lugha.
Changamoto ya lugha hapa. Sasa bwana komanda.
Yeah.
Upo tayari?
Niko tayari.
Upo tayari eh?
Yeah.
Upo nyonyo. Sasa bwana komanda.
Yes.
Upo tayari?
Niko tayari.
Na wacha kunyemelea hii kitabu sababu naona unanyemelea rekodi zangu.
Hata naangalia kule nione kama mpenzi msikilizaji anatuangalia pale vizuri.
Sawa, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu inaitwa Silverex Media. Ukiingia pale kwenye YouTube utatupata. Na kwenye Facebook mi kawaida naitwa kama majina yangu Evans Kariuki. Hapo hapo ndo utaingiza maneno yako ambayo unataka next time nifanye kumchangamsha bwana komanda hapa.
Na mimi pia hapa naitwa Derek Mwiti pale Facebook. Ni jina ambalo unaweza tumia pale ku inbox majina ama kitu ambayo unataka next time ni mchali jina ya bwana Kopro ama kwa majina Evans Kariuki pale.
Naam. Naam. Yeah.
Na nitawasikiza nyinyi kama mashabiki wangu.
Asante sana. Sasa ilikuwa zamu yangu ama zamu yako?
Zamu yako sasa.
Zamu yangu, eh?
Namba 5 sasa.
Kwa kifupi, wakati mwingine huwa pale barabarani uko kwa gari tu alafu kidogo kidogo unasikia yui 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 yui. Nafikiri ushanielewa eh?
Nimekuelewa.
Sitaki utamke jina ambulance, unajua ambulance na kidogo litakutatiza. Na kuelewa kidogo.
Nipe rahisi kidogo.
Wacha bwana komanda. Hebu tamka jina siren.
Siren.
Yeah.
Siren nitasema ni S I R E N.
Na hakika.
Na hakika.
Hakuna double double mahali.
Kama kuna double wewe utaniambia baadaye, lakini kwa sasa.
Kwa sasa.
Lakini wajui maneno pia inachanganya sababu pale utapata kuna American na Britain English. So wakati mwingine spelling huwa zina tofauti kidogo.
Ni kweli. Zina tofauti kidogo.
Yeah.
Hii ni changamoto tu, ni kujichangamsha kidogo.
Unachangamsha.
Unachangamsha IQ. Wajua si kawaida. Uamkiwe tu da. Spell the name encyclopedia. We, no sana.
Unaanguka tu hapo.
Hata kulitamka yenyewe ni ngumu.
Ngumu.
Yes, sasa bwana komanda.
Kazi kwangu.
Kazi kwako.
Namba 5. Kuna pale ambapo unaenda unaona mtu pengine amefanya uamuzi.
Naam.
Ama jambo ambalo halieleweki. Unasema That's a weird decision.
Nimekuonea mbali.
Waona? Sasa hiyo jina weird. Na nataka unispelie.
Sasa hilo jina nitalispell kweli. W I E R D.
Good. Twende kazi.
Sasa bwana komanda, ukisema good, haya mengine sijasikia ukisema good, unamaanisha nini?
Nikisema good. Nikisema good inamaanisha ya kwamba hiyo kibarua nimekupa ushamaliza, tunaenda next sasa.
Sasa sikuelewi, maana nafikiri nimetamka majina zaidi ya majina, sikutamka, Nimespell zaidi ya majina 5.
5.
Wala sijasikia good yoyote.
Sasa nitakuwa nikisema good basi ukishamaliza.
Ina maana kwamba nimenoa yote.
Hapana, uko sawa tu. Mtihani mpaka time ya matokeo ifike.
Sasa ni mimi sasa, hii zamu yangu sio? Bwana Komanda. Hapa Kopro anasema Wacha tukose adabu kidogo.
Mm.
Nataka tukose adabu kidogo.
Mm.
Kuna wakati mwingine huwa sisi kama vijana wanaume hivi, una mrembo wako pale mnatembea beach, eh?
Mm. Ehe.
Unaamua tabia, wacha ufanye tabia mbaya kidogo, eh?
Mm.
Namwambia nakuomba utembee kidogo mbele yangu, eh?
Mm.
Alafu yani
Wanifanya nafikiria mambo mengi sana bwana Kopro.
usifikirie sana na akili sikupeleke ambapo unataka kujipeleka.
Mm. Ah, nasubiri unipeleke mwenyewe.
Maana nakujua.
Mm, nipeleke mwenyewe.
Nakujua.
Mm.
Unatoa mkono yako,
Mm.
unampiga.
Mm.
Si mgongo.
Mm.
Unampiga pale kwenye makalio yake.
Aka Dhudha.
Sitaki kulitamka hilo jina, maana sitaki kipindi chetu ama channel yetu ifungwe.
Sawa. Haiwezi, au ni maneno ya kawaida ya kila siku hayo.
Bwana Komanda, nataka unipe spelling ya jina Spank.
Spank.
Yeah, he Spank.
S P A N K.
Una hakika?
Na uhakika. Kila kitu nasema hapa na uhakika.
Hebu
Unajua hapa sasa na present mashabiki wangu.
Bwana Komanda, nataka urudie.
Mm. S P A N K.
Wacha nikwambie kidogo, umejaribu.
Mm.
Yeah, umejaribu sana.
Ehe.
Na naomba pia mimi unipe hiyo challenge kidogo.
Mi challenge yangu ni kidogo sana. Ile pale ambapo una watoto wadogo pale nyumbani, unataka waende wakasome shule.
Watoto wadogo.
Hawajafika umri wa kuenda ile class 1, class 2.
Gharama si ati umelipia, I am not doing any publication, eh? Kopo langu la maji.
Sasa watoto wanapelekwa kindergarten. Sasa hilo jina tu kindergarten nataka tu nispelie.
Mbona umeniamulia hivyo? Kuna vile unaweza sema pass. Unajua mimi si mwalimu bwana. Haya maneno ya sijayazoea sana kwa macho yangu.
Hapo ukipasi bado unayapata hapo hapo kwako, maanake mtoto wako pia yasoma tu pia. Wajirani pia wasoma pale kindergarten. Sasa ukiuliza mtoto wangu yuko wapi, waseme yuko pale kindergarten wasoma. Sasa kama baba mtoto kindergarten yaspeliwa vipi?
Lakini jina lenyewe hajui kulitamka.
Kabisa.
Unasema kindergarten. K I.
Na usijaribu kuandika bwana Kopro.
Bwana Kopro, siandiki.
Hatuandiki, unasema.
Siandiki,
Ah, jaribu kwa akili.
najaribu kwa akili, eh? K I N
Mm. Mm, mm, mm,
N D A G
mm, mm, mm,
A
mm.
T E N.
Mm. Very good. Twende kazi.
Kama sijajua acha likae hivyo.
Mm. Mashabiki wako wapo, usiwe na wasiwasi.
Mashabiki wapo watanisaidia pale.
Mm-hmm. Mm.
Haya, Bwana Komanda.
Sasa hiki kipindi tunachokifanya hapa bwana Kopro, tunafanya pronunciation of words.
Pronunciation of the words, eh?
Na pia inafika mahali ambapo tuna spell. Leo ni siku ya spelling, lakini sasa nataka unispelie the word pronunciation.
Tuna spell pia. Leo unataka ni spell the name.
Pronunciation.
Bwana Komanda, ilikuwa zamu yangu.
Yaani una ilikuwa zamu yako, mimi nishasema.
Ilikuwa zamu yangu bwana. Usiwe na mbio sana. Sawa?
Ah, ni nini? Pole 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 bwana Kopro.
Ni wakati wangu mimi.
Ni wakati wako.
Na sasa hilo jina itabidi ulibadili.
Ah.
Haya.
Haya, sawa sana, nitalibadilisha.
Bwana Komanda, hebu angalia mashabiki wako vizuri.
Mm. Nawaangalia.
Najua kuna wakati mmoja kwa maisha yako
Mm.
umewahi kupita pita kwenye virabu.
Mm.
Si ni kweli?
Kabisa.
Umepita pita pale kwenye virabu, eh? Na haujaikosa kuambiwa, Bwana Komanda, njoo. Njoo pale kwenye counter kununulia mbili tatu.
Mm-hmm. Soda lakini. Mm.
Hata kama ni 40%.
Ah, hizo siwezi. Mm.
Hata kama ni 50%.
Hata kama ni 50% pengine iko dextrose.
Hata kama ni 7.
Ehe.
Lakini wewe najua wewe ni mcha Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu.
Kabisa.
Upendi sana.
Sipendi kabisa.
Hilo jina ambalo nimelitaja, jina counter, majina simple tu.
Mm. Mm. Mm.
Simple.
Mm.
Nipe spelling ya jina counter. Leo sitaki kukuumiza, hata ingawa najua umeniumiza sana.
Mm.
Nipe jina counter.
Counter tunasema ni C O U N T R.
Rudia.
C O U N T E R. Bwana Kopro, mbona wataka kunichanganya? Nikishasema wataka nirudie.
Asante sana Bwana Kopro. Kopro hivi inasema Komanda, umejaribu sana.
Nimejaribu.
Nafikiri amebaki majina kama mangapi hivi kwako?
Imebaki majina saa hizi, hii ni ya 6.
Jina la 6? Komanda.
Niambie. La 7 saa hii.
Jina la 7 na mimi tayari nishamaliza bwana. Mbona waniumiza hivyo?
Umemaliza? Umemaliza?
Mbona unaniumiza bwana Kamanda bwana?
Au hujamaliza? Sasa tukiendelea kung'ang'ana hapa tumalize, nispelie the word occurrence.
Occurrence. O C U R E N C E.
Good.
Kama kuna double somewhere tanjazia.
Haya, sawa, utakuwa umenoa, msikilizaji wako yuko, mshabiki wako yuko.
Mimi na hakika nimenoa hayo majina yote. Hapo na hakika sababu hayo ni majina ambayo sikuwa najua nitaletewa.
Usife moyo, usife moyo,
IQ yangu kidogo imechangamshwa, lakini najua mpo kwa ajili yangu.
usife moyo.
Wacha kidogo,
Niulize swali.
wacha kidogo nikukamate bwana. Sasa bwana Komanda, nataka unipe jina moja simple sana hapa. Jina simple sana. Hilo hata nataka nikutafutie.
Nitafute.
Nataka nikutafutie. Bwana Komanda. Kopro anasema nataka unipe breakthrough. Breakthrough.
Nikuspellie breakthrough.
Breakthrough.
Breakthrough. B R E A K T H R O G H.
H. Una hakika. Una hakika na maneno yako eh?
Itabidi niwe na uhakika hapa.
Okay. Sasa kusema kweli bwana Komanda, mimi sina maneno mengine. Ilikuwa tu kwa hayo tu kwa leo.
Sasa mimi nakufunga, niko na lingine tu moja tu.
Lakini bwana acha kuniua maana umenitetemesha bwana.
Nilikuwa na lingine ngumu kidogo, lakini nikaona nisimtese bwana Kopro.
Naam.
Nimuulize maneno ambayo amezoea, jina ambayo amezoea. Unapoenda pale kitandani kila usiku unalalia mattress. Ndio ukuwe comfortable na unaweka mpaka pillow.
Uko comfortable.
Sitaki spelling ya pillow, najua ni ngumu sana. Nataka unispelie mattress.
Mattress M A T R E S S.
Yeah. Safi sana.
Sijui kama nimeweza.
Ushamaliza spelling yangu.
Sasa
Nashukuru umeweza kukamilisha hayo majina yote nimeweza kukuuliza.
ungependa kuambia mashabiki wako vipi kabla tujafunga hii program yetu ya leo?
Mimi kwanza kabla niongee na mashabiki wangu, ningetaka niongee na mashabiki wako. Wakusaidie sana, maana yake hapa. Umechemsha kweli.
Najua nimechamsha sana
Mashabiki, na acha niambie mashabiki wako wakiingia pale Silverex Media ambapo wakiingia hapo waangalie vizuri spelling venye umespell, ikiweza wakusaidie.
pale kwenye Silverex Media.
Na mimi pia mashabiki wangu pale, majina ambayo nimeelemewa, mwingie pale muweze kunisaidia.
Kama kusema kweli leo najua nimelemewa. Mashabiki wangu pale, mafans wangu, ingieni pale, nataka mnisaidie. Na kwa mafans wa Bwana Komanda, mnaonelea tu leo nimefanya ile inaitwa justice sana. Majina ambayo ni simple sana, sijafanya kumfinya sana. Kwa hivyo naomba next time nipe majina Atutambue sisi. Nashukuru sana.
Lakini pia mnaona pale, mpenzi msikilizaji, kuna yale maneno ambayo ama majina ambayo unatumia kila siku, lakini ikifika pale kuispell unapata imekuwa ngumu, ama hujawahi fikiria, Unapata imekupata off guard, unashtuka, kumbe spelling sijui.
Kila siku ile unachangamshwa tu.
Ni vizuri tunapoendelea kuelimishana, ni kwenye kipindi ya changamoto ya lugha ambapo tutakuwa tunajadiliana kuhusu changamoto ambazo tunapitia kwa lugha ya Kiswahili na pia Kizungu.
Changamoto ya lugha. Yeah.
Tunasaidiana, tunajadiliana na tunakuhusisha wewe sana kama shabiki wetu.
Next time tunakuja na methali, misemo, na maana zake. Tunataka tujue ukiwa pale kwenye shule ya chekechea, primary school, secondary school, tulikuwa tumezoea sana kuandika zile composition na insha. Ulikuwa umezoea sana kutumia misamiati, misemo, pwagu kapata pwaguzi. Tunataka kumjua huyo pwagu.
Unasikia nyumba yako haina mlango, kopro pale anasema yai.
Yule Yeah. Sasa tunataka tujue
Utasema unaishi kwa yai, waingia vipi sasa?
Unaishi kwa yai, waingia vipi pale? Asanteni sana. Majina yangu ni Kopro.
Na mimi hapa bwana Komanda Mpokezi.
Next time tutakuwa hapa hapa, same place, same time mazee.
Na tutaweza kuwaletea kipindi kingine.